Kama unaweza mtie kamba mumeo umfungie.
Wewe. Alafu mijitu iliyozoea kunywa kwenye vyoo vya kulenga wana shida sana. Nasema na wewe kinuka mkojo sio nisikia. Ule mzigo umemwachia nani kule? Huna aibu. Waendaje choo? Wewe. Nenda kasukume mzigo wako uende. Uliendaje chooni na maji kidogo? Ulijua choo cha shimo kile? Umesikia wewe?
Kwani unaniuliza kama nani? Bwana afya, afisa mtendaji, mwenyekiti au mwenye nyumba? Au ulichangia tofali yako hapa? Sikia nikwambie, ukitaka vigezo na masharti kajenge kwako. Hivyo vifanye kwako, ila sio kwa nyumba ya mwenzako. Wewe ni kama sisi tu vile vile, mwisho wa mwezi wote wapigiwa hodi tu, mtu anataka kodi. Usinichanganye na asubuhi asubuhi mimi.
Sikiliza wewe kinuka mkojo. Usinifananishe mimi na mama yako mnayeshare wanaume. Sawa? Kasukume uchafu wako uende. Tena uwe na adabu za kutosha. Mtoto mdogo umekomaa kwa kubeba wanaume wazima, watu wakubwa. Huna hata aibu. Una haya wewe? Sasa sikiliza. Kinyesi chako kakisukume, alafu leo nitakuonyesha.
Au sio?
Umesikia eh? Nitakuonyesha leo. Wewe mtoto mdogo usiokuwa na haya.
Nisikilize kibibi, kizee. Hebu naomba tusichanganyane asubuhi asubuhi. Asubuhi yote hii mimi nakuja hapa na furaha zangu na mambo yangu, nakuja unanichanganya. Sikia nikuambie, nyinyi ndo wale wachawi nyinyi ambao mna, yani nyinyi vibana riziki wakubwa nyinyi, wewe na mumeo.
Nitakupiga. Nitakupiga.
Unasemaje? Hey! Nipige. Nipige.
Shenzi kabisa wewe. Mtoto mdogo tabia za kishenzi. Kaokote ndoo yako.
Bi Mariam. Bi Mariam.
Kwema.
Wala sio kwema. Mwana haramu mkubwa wewe. Wewe ni kunipigia mwanangu mimi wewe. Hivi wajua uchungu wa mtoto wewe? Wewe wajua maana ya kuzaa wewe? Afiriti kibiriti nyumba ya moto ilikuwa sijui. Hivi wewe mwanamke una akili timamu? Eh? Yaani umekaa humo ndani mwisho wa saa ukaona yule mtoto umpiga. Nipigia nini mwanangu?
Kwa sababu wewe hujui kuzaa na hujawahi kuzaa, hujui uchungu wa mwana eh? Sisi tunajua uchungu wa watoto wetu. Anakuambia utie mayai yako chooni nani? We mama mchawi, fitinaku mkubwa wewe. Yaani umekosa kazi kukaa kupiga watoto wenzio. Wewe mwanamke wewe. Hivi Bi Mariam una akili timamu kweli wewe?
Kumbe akili zako sawa na za watoto wako. Yaani wewe na watoto wako wote hamnazo, nyinyi ni pasua kichwa. Tumewavumilia, tumewachoka. Kifuatacho kilichomkuta mwanao na wewe kitakukuta.
Subutu! Subutu! Yaani mimi unipige wewe, mbwa mmoja wewe.
Na hilo sema, nikuongeze wa kulia, wa kushoto ni ulete.
Nisikilize nikwambie vizuri. Wewe naona unijui wewe. Wewe unijui kwa sababu mara yako umefanyia huko, sasa umekosa watoto, umeamua unipige mimi na watoto wangu. Naenda kwa polisi. Na nikifika wewe umeniibia, umenifuata chumbani kwangu na umeniibia milioni 2. Mbwa mmoja wewe. Sasa leo kazi kwako, utajua mimi nani.
We pasua kichwa. Una nauli ya kuendea polisi? Unapajua? Kama hupajui nitakuitia bodaboda, nitampa maelekezo akufikishe mpaka polisi. Sikuogopi. Tumewavumilia, tumewachoka.
Tumewachoka. Mbwa mmoja wewe. Sasa leo utajua mimi nani. Maana wewe unajifanya mwanamke ajielewa sana, mshenzi mkubwa wewe.
Bora mimi nisiyezaa kuliko uliozaa pasua kichwa.
Kama hivi unavyotuona tumeingia, yani kama hivi unavyotuona ujio wetu ndio hivi hivi.
Mama mwehu, watoto enda azimu.
Wao, watoto wendawazimu wewe unao. Ungekuwa na watoto wewe ungefunga miraji ukafuturu maji.
Kwanza yule mwenye mimba yuko wapi? Maana naona wote mmetimia ambao akili zenu hazipo, na yule mwenye mimba yuko wapi?
Wewe mwenye mimba anakuhusu nini labda kwa mfano?
Nataka nimtie teke moja naye ajifungue mtoto asiyosikia kama nyinyi.
Hivi unajua maana ya mimba wewe? Kuanzia ulipotokea, kwanza wewe unazaliwa mpaka sasa hivi ushawahi kushika mimba au unajua hata uchungu wake? Tafuta ya kwako, zaa kwako, uje utiwe teke wewe hapo uzae kama unaona ni rahisi.
Maana kwanza ncheke.
Sema ukweli wako.
Yaani ndo kama hivi unavyotuona tumeingia, yaani kama hivi unavyotuona ujio wetu ndo hivi hivi.
Alafu kwanza we mama, ngoja kwanza. We mama alikuwa nakutamani, unajua kukutamani? Nilikuwa nakutamani.
Hey.
Hivi wewe unapata wapi jeuri ya kumpiga bi mkubwa wangu mimi? Unaipata wapi? Unaitoa wapi kwanza hiyo jeuri? Hivi unajikuta nani hasa wewe?
Wakiitwa wenye mama nyie mtatoka nyinyi.
Kwani mwamrembo?
Ukakomaa na uso wako wenye pembe nne kaka shatazama chicha. Hivi unajitaka wewe bibi kweli wewe?
Sikiliza nikwambie wewe mama. Pilipilila at hat bin bujalala. Mama wewe usiokuwa na haya, usiojua vibaya wewe, umelikoroga na utalinywa hivyo hivyo, likiwa chachu likuwa chungu, halina sukari wala halina chumvi. Upo sasa, mwana kulitafuta mwana kulipata, utaona leo mziki CD 200.
Kwani nyie mnasema maana
Umelikoroga utalinywa tu.
Alafu wewe mama unajua tulikuwa tunakutamani sana.
Yaani kwani pigeni. Apigwe, apigwe, asiende huko juu.
jamani, hebu niacheni, niacheni.
Wachwe nini?
Yes, fanya mjanja.
Umekanyaga na kwambia.
Wewe umekanyaga leo.
Mbona huyu unamnanilisa na huyu?
Leo umekanyaga.
Hapa. Mbona mnampeleka wapi huyu? Mwekeni hapa.
Ngojeni mume wangu aje.
Mume wako nini? Huyu mume wako
Umeanguka kabisa huyo.
Nago tu.
Ulichokitafuta umekipata.
Sasa leo umekipata.
Kaa kunywa nacho. Ida umeikoroga, uinywe ya moto moto bila mto moto bila mto kupoza.
Huyo mume wako kila anachokitaka hapa anakipata. Naja kumwambia mume wangu, njoo mwambie.
Bibi wewe usituchanganye, kama wewe mumeo si danga letu. Tena asubuhi saa 12 kweupe. Siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi dada, unaogopa? Unaogopa? Unaogopa?
Nago tu.
Chezea usam family wewe.
Sema mwanangu Bupo unazingua kishenzi yani. Yaani mara kibao nimekwambia nipeleke kwa bi mkubwa wako tufahamiane, anijue. Kusudi kama kuna utaratibu wa kuweza kuweka mambo sawa ili utambulike, na mimi nitambulike kwenu, lakini hutaki. Shida nini yani?
Bi mkubwa wangu mangu kishenzi yani. Afu apendagi mambo, ni mtu wa dini, apendagi mambo ya ovyo ovyo wala watu ovyo ovyo.
Kwa hiyo unataka kusema mimi ni mtu ovyo ovyo, sio?
Sijamaanisha hivyo Gota Mtumbadi. Unajua kwangu wewe uko peke yako. Wewe ndo baba nyumba hii.
Ndio maana namhudumia mwanangu. Nataka uje uzae mtoto cleverly, understandable, genius. Alafu nimsomeshe. Asiye akaangukia kwa mambo masigara na maganja kama mimi baba yake. Si unanielewa? Si unajua wazazi wangu walifeli. Na mimi sitaki nifeli, ndio maana nacheza michezo ya hatari kwa ajili yake.
Ba mtu, leo nilikuwa na shida ya shilingi 50,000. Nilikuwa na shida nayo.
Yaani unatakiwa useme tu kwamba baba mtu nataka 200,000, nataka 300,000. Unaona, muda wenyewe umefika huu. Mimi nacheza michezo ya hatari kwa ajili ya mwanangu. Umepata shilingi 50,000.
Najivunia sana kubeba mimba yako. Unajua sana kuhudumia.
Unajua nini? Mimi sitaki mwanangu aje apitie maisha kama ambayo nimepitia mimi. Wazazi wangu walinitelekeza. Ila mimi mwanangu nitamlea. Nitampa kila kitu ambacho kinahitajika. Si unanielewa? Nakupenda.
We mzee wewe, we babu wewe,
Unaona, umeshabadilika sasa, waniita mzee. Mimi nimekuwa mzee kivipi? Niheshimie, mimi ni mumeo.
yaani wewe mzee na umri uliokuwa nao na maneno unayotoa ni vitu viwili tofauti. Mume wangu,
Kumbe unalijua hilo kwamba sasa umri umesogea. Kule kwa watoto umepata nini mpaka ukapata kupaka matope? Mimi natembea na mama na toto. Nani kakwambia hayo? Kwa msingi huo na tabia hiyo ya mwenendo huo wa kuingia kila nyumba, sasa unapakwa matope eti mimi natembea na mama wajukuu. Wewe umeambiwa, lakini hayo maneno si ya kweli.
usijisahaulishe kama nilikuona na binti pale amekaa na wewe ukiwa umekaa unafuta viatu vyako, au umejisahaulisha? Nikukumbushe, ulikuwa unafanya nini na yule binti?
Nilikuwa sifanyi kitu, nilikuwa natengeneza viatu kama unavyodai, lakini hata hivyo kama watoto anakutaka anakupepea na nini, lakini sina haja naye. Yeye ni alikuwa na madoido haya kunitaka mimi, lakini mimi sikuwa na hilo. Pole sana kwa msingi huo. Nakuhurumia mke wangu, utapata shida tena kwa mwenendo huo. Mimi naona hata ndoa yetu utaikatiza mapema. Pole sana mkuu.
Mume wangu, kwanza ujielewe, unajua mimi sina uzee kama wako.
Sasa wewe na mimi nani mzee? Iweje mimi niwe mzee, wewe bado kukuja kuwa mzee? Ng'ombe hazikimaini, rafiki yangu, bado niko Tundu Lissu. Hivyo hivyo.
Hata kama ng'ombe hazeeki maini, mume wangu, sio kwa watoto wale wasiojua hata kunawa. Watoto wananuka mikojo, unaenda kunizalilisha, na ndio maana wamepata hata nguvu ya kusimama na kunitukana. Lakini leo jiulize, busara yako iko wapi? Kwenye familia ya moto kama ile umeenda kujiingiza, hajulikani mama pale, hajulikani mtoto, kibaya zaidi mpaka nguo za ndani wanavaliana. Hivi kama wale hawana mila kwao, na wewe kwenu huna mila?
Na niwe nayo nsiwe nayo, lakini hayo uliyoambiwa wewe ni ya uongo, ni upuzi mtupu. Sababu yenyewe wewe mwenyewe ni mpelelezi. Sumu ya mapenzi ni upelelezi, mpaka ukagundua hayo lini?
Kwa sababu wewe ni mume wangu, ndio maana nakufuatilia. Lakini isitoshe walinifuata wenyewe.
Walikupata wewe kwa sababu wewe walikujua kwamba ni mpelelezi sana, na kama kukuumbua tu, lakini hakuna lolote ulifanya. Lakini si kweli kwamba mimi nimetembea na wote kama ilivyokuambia wewe au ulivyoona, na sijui uliniona lini. Pole sana kwa mtindo huo. Itakuwa wewe hata simu hiyo ni sumu ya mapenzi, ni upelelezi. Mwisho ndoa yetu takata kwa ajili ya wewe kuingia kila nyumba kuona mambo ikaingia wapi, mume wangu kafanya hivyo na hivi. Huoni sasa? Pole sana bibi.
Mimi nakubali yaishi na nakuomba radhi, lakini nasema hivi, kuanzia leo na siku zinazoendelea hutanisikia tena nikilizungumza hili, lakini najua ipo siku Mungu atanilipia. Hadharani utafichuka na maovu yako.
Sikia Bikiroboto. Yaani hapa nilipo sielewi yani. Nina ukwasi kama wote afu mke wangu kasafiri.
Acha kutoa maneno mengi kama mhudumu wa vitambulisho vya NIDA. Kwani unatakaje?
Yaani mimi nimemind mzigo na leo. We kumbuka toka uliponipa siku ile, hujanipa tena na baki na weweseka tu mpaka leo.
Baridi tu, utanulia chips mayai. Chooni kama siku ile au tunabadili maeneo?
Fresh basi tuingie ndani tukatimwane mavumbi, tuwahi kabla haijapoa basi. Imewaka kinoma yani.
Mie tena sipigiwi nacheza, nitakupa mambo mpaka msahau.
Chagua shoga yangu, chagua, hata usijali.
Shogangu, mbona nyingine ni mbichi kabisa hizi?
Matatizo shoga yangu, nilipata mtihani ndio maana nyingine naziuza zikiwa nimezifua. Ila si unajua anasema kimpacho mtu chake, au sio? Wewe nichezeshe mtonyo, mimi nijikatae.
Ila sema nini shogangu, una nguo nzuri sana.
Hizi naagiziwaga na shangazi yangu kutoka huko Dubai. Nazo nyingi sana, sema saa nyingine sipendagi kuvaa, si unajua tena shoga yangu.
Haya, niambie, zote hizi utanichezesha bei gani?
Bei tena. Misimbazi miwili tu.
Shoga yangu, zote hizi 20,000 tu. Mbona bei rahisi sana?
Usijali wala nini. Si unajua tena mimi na yeye.
Sawa, usijali shoga yangu, subiri niingie ndani nikakupe mtonyo wako. Nisubiri hapo hapo.
Haya, hamna shida.